Mtoto Kapipi huyu, Kisauti na ule mwana ule Mwajabu, wote watoto dada zangu. Lakini duka la ukoo hata niambie liko maeneo gani? Talijua tu. Yaani lina senyenge senyenge, sio hili jamani, duka la ukoo hili. Karibu na duka la dawa kwa Mama Manka. Mama Manka si ndio hapo? Itakuwa ndio hili duka la ukoo hili. Hodi kwenye duka la ukoo. Hili kweli ndio duka la ukoo hili. Ndio lenyewe hili. Dada mhudumu, samahani, hebu njoo kwanza nikuulize. Mhudumu nako kamekaa vizuri. Umependa? Samahani.
Ndio.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Rose.
Rose, wewe ndio muuzaji hapa eh?
Ndio.
Eti mama nikuulize vizuri. Hili ndio duka la ukoo?
Hili ndo duka la ukoo, duka la kina Kipipi, duka la kina Mwajabu, duka la kina Kisauti.
Kisauti. Ni lenyewe. Basi mimi ndo mjomba wao.
Ndio.
Mimi ndo mjomba wao kina Kisauti, Kapipi, Mwajabu.
Ah.
Haya basi. Na mimi nimekuja kwenye duka la ukoo sasa. Nimelitafuta.
Eh.
Nimelitafuta duka la ukoo.
Karibu.
Nimeelekezwa karibu kwa Mama Manka pale, kwa mzee Kayonjo, kwa Mama Manka, kumbe ndo hili.
Eh, ndo hapa.
Basi naomba mkate maana nina wageni nyumbani.
Eh.
Mikate hii miwili bei gani?
2000.
2000 moja moja, 1000 moja.
Eh.
Nina wageni nyumbani mama.
Eh.
Halafu na nini tena? Sukari unayo?
Sukari ipo.
Haka nipe sukari ile original iliyopimwa kabisa kwenye paketi ile.
Sawa.
Nipe kilo moja.
Sawa sawa.
Duka la ukoo hili. Nipe sukari za kilo moja nipe hapa. Duka la ukoo hili. Haya.
Hii hapa.
Asante.
Karibu.
Haya, nipe tena na nipe na tambi. Tambi zile pale original zile pale.
Ngapi?
Lete moja. Lete hata mbili. Si duka la ukoo. Lete hata mbili. Changamka mama. Haya, njoo huku, njoo tupige hesabu. Haya. Mama, nimechukua tambi pakiti mbili. Maana nina wageni nyumbani. Lazima nijimwaye mwaye.
Sawa sawa.
Unaona bwana, hii sukari pamoja na mikate miwili.
Ndio.
How much shillings?
Hapa kwa hivi vyote ni kama 9,000. Eh, ni shilingi 9,000.
9,000. 9,000.
Ndio.
Haina noma. Haina noma basi. Sawa. Si 9,000 eh?
Hela. Ndio.
Hela?
Eh.
Yeah. Hela si duka la ukoo hili.
Ah, baba utakuja kufilisi duka bwana, naomba hela hapa keshi.
Basi niandike kwenye kitabu cha ukoo. Niandike kwenye kitabu cha ukoo.
Hamna bwana, hapa hela tunatoa keshi.
Hey, jamani wewe mtoto hebu.
Hatukopeshi.
Wewe mama jiangalie sana sometime, usibishane na mimi utapata balaa. Hii duka la ukoo kina Kisauti wote mimi ndo mjomba wao sasa. Ndio maana akikopa Kisauti sawa, nikikopa mimi ndo kabisa. Umeelewa eh?
Sawa mzee, basi jitahidi ulete hela kwa wakati.
Ninapotaka mwenye soko wakati, ninapotaka mwenye duka la ukoo hili, sawa?
Sawa mzee.
Okay. Hey, wewe bibi, bebe nango.
Mambo vipi anti?
Poa, karibu.
Shwari, pole na majukumu.
Asante, karibuni.
Habari yako?
Haya, asante.
Salama, karibu mrembo.
Asante.
Karibuni.
Eh bwana, nigee sabuni za unga mbili.
Dada, mimi nahitaji mayai mawili na perfume.
Sawa sawa.
Ingine.
Ah, vinatosha, nikihitaji nitakuja kufuata.
Perfume gani dada?
Nipe hiyo hapo ile ya hiyo hiyo.
Hii eh?
Hiyo hiyo. Mambo ya perfume.
Anti, niongezee na sabuni moja kipande.
Hii hapa.
Yes.
Okay. Mizigo yangu ambayo nafanana nayo.
Perfume. Hii hapa.
Tuondoke.
Hela mjanipa.
Anti, andika hili duka la ukoo, andika kwenye kitabu cha ukoo.
Eh. Jamani, mjombani katoka kuchukua vitu hapa sasa hivi. Na nyie tena mnakuja kuchukua vitu, mtafilisi duka jamani, nipeni hela.
Hey. Dada, kwa nini shida?
Hela.
Sisi ndo wenye ukoo na tunakuja kuchukua vitu kwenye duka letu la ukoo.
Ndio.
Wewe kazi yako ni kuandika tu.
Biashara imeisha.
Ifilisi duka kwani la kwako?
Linakuhusu.
Kwa hiyo wewe katika daftari la ukoo, sawa? Hivi vitu ni vya kwetu tunatumia. Wewe shida yako nini kwani?
Kwani ulipo mshahara?
Nalipo lakini so biashara hiyo jamani, kukopeshana hivyo kila kitu, mjombani kaja katoka kuchukua vitu na nyie tena.
Afu wewe na mlani marehemu ujue.
Twende bwana.
Nasikiaga duka la ukoo, duka la ukoo, na mimi wacha nivifaidi vitu vya duka la ukoo.
Haya, habari za siku mbili tatu.
Nzuri.
Vipi? Mbona unakunywa soda na wewe?
Ndio.
Kwa maana hiyo na wewe kwani huko kwenye ukoo?
Nasikiaga ni duka la ukoo na mimi wacha nifurahie vitu vya duka la ukoo.
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu huwezi kuuza sumu.
Ndio.
Kwani sio sumu hiyo. Haya mama. Hivi. Nyumbani kwangu bwana, mimi mke wangu anaumwa. Kama anaumwa mke wangu sasa, mambo ya ugali ugali kama Msukuma hata hapendi.
Ndio. Ndio.
Najua nafsi tena ina chenji. Anataka ubwabwa ulokolea nazi. Kwa nipe mchele kilo 3.
We. Ah?
Atakula leo kesho wiki nzima hiyo.
Ah?
Mchele kilo 3 tu kwa raha zangu. Maana mke wangu sasa hivi anapoumwa mwenzangu, we hawezi kula ugali kama Msukuma. Ubwabwa nyama, ubwabwa mayai, ubwabwa na vitu vingine kama vile kuku.
Ah?
Kilo 3 tu mama, nipe.
Baba nakudai hela ya nyuma. Kwanza lipa ile hela ya nyuma ndipo nikupe mchele leo. Bila hivyo baba leo mchele hupati.
We, hili duka la huko unikataze mimi kuchukua mchele kilo 3 na wazimu, nitakuondoa humu ndani, nitakufukuzisha kazi wewe. Mimi ndo mjomba ujue. Yeah.
Uniondoe ndio ulioniweka hapa. Sitoki hata iweje. We lipa hela upewe mchele, kama una hela baba pita hivi.
We, hili duka la ukoo samani, namba tuheshimiane. Wewe unipi mchele, unipi mchele. Hapa nachukua mchele kilo 3. Nipe mchele kilo 3. Wewe vipi wewe?
Nakwambia hivi,
Nitakuondoa humu ndani. Utakuwa ufanye kazi humu. Kazi utaikosa. Kibarua utaota majani.
huwezi ukanitoa wewe.
Yeah.
Hujanileta wewe. Cha kufanya baba, taratibu. Toa hela mfukoni, huna hela pita hivi, hakuna mchele utakaotoka leo.
Wewe unajifanya mjanja.
Mjomba.
Mjomba.
Shikamoo.
Marahaba. Ila mfanyakazi wenu huyu jeuri huyu. Huyu jeuri huyu. Jeuri kweli huyu.
Ngoja, kwani kuna shida gani?
Kisa huyu ndugu yako huyu, sijui ni mjomba wako, anakuja kukopa vitu kila siku, hatoi hela.
Yeah.
Usije ukaniona mimi kwa tunajenga nyumba, kumbe kazi ya ndugu zako wanasema eti duka la ukoo.
Yeah.
Wana kazi ya kuchukua vitu hawalipi hela.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Huyu bibi.
Sio vipi? Ni kweli anachokizungumza au mashiala?
Sasa mjomba, si duka la ukoo hili lakini kulipa tutalipa lakini sawa, ila kwa wakati.
Anadai shilingi ngapi?
Mpaka hapo ninapokuambia anadai 25,000.
Embo kisha.
Hii jamani. Sasa hivi 25 ende mwambia bosi wako ndo iweje, ndo vipi?
Ndio vipi si hela unayodaiwa?
We kazi huna we.
Ha, kazi sina.
Nakwambia kweli we kazi huna we.
Kama wewe ndio ulinileta hapa ndo nitakuwa sina kazi, lakini kama
We, mjomba, mjomba. Hii hali we ingia ndani, niachie hii shughuli. Niachie shughuli. Niachie shughuli.
Na sasa ingie ndani na umfukuze kabisa huyo.
Niachie.
Leo kazi huna hilo.
sitoki hata iweje hilo la kukopa kopa.
Nione. Ni mjomba.
Unakumbuka kabisa kauli ya mama kipindi anakufa.
Sasa mjomba si.
Mjomba waangalie. Nimewaachia kijiduka kimoja tu cha kuwatunza. Pesa.
Si duka la huko.
La ukoo.
Pale yako.
Haya mjomba.
Huyu vipi? Yaani mimi niache kula nishinde na njaa na kati duka la ukoo ulipo. Wewe kuweza. Ye.